Wana wa Mungu, kesheni sana, jueni muda umeyoyoma, muwe tayari bila lawama, Yesu anaporudi. Wana wa Mungu, kesheni sana, jueni muda umeyoyoma, muwe tayari bila lawama, Yesu anaporudi. Muda kitambo Yesu yuaja, anakuja upesi sana. Sikitiko kwa wanadamu, bado hawajamwamini. Muda kitambo Yesu yuaja, anakuja upesi sana. Sikitiko kwa wanadamu, bado hawajamwamini. Jikusanyeni, pazeni sauti, litakaseni kusanyiko, piga kelele, ulilie mji, maovu yanapozidi. Jikusanyeni, pazeni sauti, litakaseni kusanyiko, piga kelele, ulilie mji, maovu yanapozidi. Muda kitambo Yesu yuaja, anakuja upesi sana. Sikitiko kwa wanadamu, bado hawajamwamini. Muda kitambo Yesu yuaja, anakuja upesi sana. Sikitiko kwa wanadamu, bado hawajamwamini. Mji mzuri watamanika, wapendwa wote tutakutana, dhiki zote zitakomeshwa, milele tutamsifu Bwana. Mji mzuri watamanika, wapendwa wote tutakutana, dhiki zote zitakomeshwa, milele tutamsifu Bwana. Muda kitambo Yesu yuaja, anakuja upesi sana. Sikitiko kwa wanadamu, bado hawajamwamini. Muda kitambo Yesu yuaja, anakuja upesi sana. Sikitiko kwa wanadamu, bado hawajamwamini. Muda kitambo Yesu yuaja, anakuja upesi sana.
Amina.
Amen, amen, amen.
Waimbaji mbarikiwe sana, waimbaji mbarikiwe sana.
Hata nimeimba zaidi kushinda siku hiyo.
Nimelia.
Asante waimbaji, mbarikiwe kwa wimbo huo ama nyimbo hizo. Jina la Bwana litukuzwe.
Umechukua picha.
Amina sana. Wakati huo huo, tunaendelea kuwakaribisha wote ambao mmefika na hata wale ambao mnasikiza sauti kwa mbali. Mungu awabariki sana, Mungu awabariki sana. Nimechukua mara moja hiyo video. Usiulize kwa nini, usiulize kwa nini imeendaje saa hii, kwa sababu wimbo ambao waimbaji wameimba ni mzuri kiasi ya kwamba unazungumzia unabii. Nimeona tu acha niingiane na hiyo video mara moja. Kwa hivyo usiulize imeenda vipi ama kumeenda namna gani. Bwana asifiwe. Tuombe. Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, jioni ya leo tuna sababu ya kushukuru kwa sababu ya kutuhifadhi hai. Sante kwa sababu ya mkutano, kusanyiko takatifu, mkutano wa makambi. Tunapoendelea kukuabudu, kutafuta uso wako katika viwanja hivi, mapenzi yako yaendelee kutimizwa. Sante kwa sababu ya waimbaji hao na wimbo ambao wameleta unaozungumzia kuhusu kuja kwako. Tunapotia ujumbe uzito kupitia kwa unabii wa jioni ya leo, mapenzi yako yatimizwe kupitia Yesu Kristo tumeomba tukiamini. Amen. Danieli 2 fungu la kwanza. Danieli 2 fungu la kwanza. Angalia. Danieli 2 fungu la kwanza. Ndio. Danieli 2:1. Ningependa kutia ujumbe huo uzito kwa kuendelea tu na kipindi cha unabii, na ninazungumzia unabii wa Danieli 2. Waimbaji wameimba wakasema Yesu anarudi, na kutakuwa vikundi viwili, kutakuwa na masikitiko makubwa kwa wenye dhambi, lakini pia itakuwa furaha na shangwe kubwa na vigelegele kwa wenye haki, wale watakuwa upande wa Mungu. Danieli 2:1 inaelezea kuhusu kuja kwa Yesu. Anasema hivi, ndio,
Inasema hivi, hata katika mwaka wa pili wa kumiliki kwake Nebukadneza aliota ndoto.
hebu sikia, Danieli sura ya pili inaanza ikisema kuna mfalme mmoja alikuwa anatawala dunia, alikuwa anaitwa Nebukadneza. Neno la Mungu linasema alipokuwa anatawala, Mungu akamuotesha ndoto. Ndoto ilikuwa namna gani? Mstari wa kuanzia 31 mpaka anza 27, mtumishi. Waganga na wachawi walishindwa kukumbusha mfalme ile ndoto alikuwa ameota na tafsiri yake. Nani alikuja kusaidia watu wa Mungu, wacha Mungu, ambao ni Danieli mtumishi wa Mungu aliye hai? Akaja akakumbusha mfalme ile ndoto aliota na tafsiri yake.
Daniel.
Kwa nini? Mfalme alikuwa ameota ndoto na akasahau, na ndoto yenyewe ilikuwa kutisha, ya kushangaza, iliyofanya usingizi wake ukamwacha. Waganga na wachawi wakashindwa, na waziri na Wakalidayo. Nani alisaidia? Fungu la 27 inasema
Inasema hivi, Danieli akajibu mbele ya mfalme akisema,
Haleluya.
ndio.
Haleluya.
ile siri uliouliza mfalme, wenye hekima hawezi kukufunulia mfalme, wala wachawi wala waganga wala wanajimu, lakini yuko Mungu mbinguni afunuaye siri, naye amemjulisha mfalme Nebukadneza mambo yatakayokuwa siku za mwisho.
Bwana Yesu asifiwe. Danieli anapoenda mbele ya mfalme, anaambia mfalme, sikia, ile siri uliyouliza, ile ndoto, hakuna mganga ama mchawi anaweza kutafsiria, lakini kuna Mungu yuko mbinguni, naye ndiye afunuaye siri. Na Danieli akamwambia, sikia, naye amejulisha mfalme Nebukadneza, yaani wewe mfalme, mambo yatakayokuwa siku za mwisho. Hebu angalia, hebu angalia, Danieli anaambia mfalme, waganga na wachawi hawezi kusaidia, Mungu yuko mbinguni ndiye ataweza kuelezea mambo yatakayokuwa mpaka mwisho wa dunia. Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe.
Kwa hivyo siri zina Mungu, siri zina nani?
Asifiwe. Amen.
Zina Mungu.
Sina mwingine. Mambo ya siri ya maisha yako, siri ya maisha yangu, siri ya dunia iko mikononi mwa Mungu. Mungu anaelewa. Alafu naye Mungu amefunulia nani? Zaburi 25 fungu lake la 14. Wacha Mungu wake. Wacha Mungu wake. Ukimcha Mungu atakufunulia siri. Ukimcha Mungu, na ndio maana kina Danieli wakafunuliwa siri hizo, walikuwa na mcha Mungu. 25 anasemaje 14 Zaburi?
Inasema hivi, Inasema hivi, siri ya Bwana iko kwa wanaomcha,
Inasema nini? Biblia inasema siri ya Bwana iko kwa wale wanaomcha,
naye atawajulisha agano lake.
Oh. Siri za Mungu zinafunuliwa watu gani? Siri za Mungu, neno la Mungu linasema zinafunuliwa wale wanamcha Mungu, na Biblia inasema atawajulisha agano lake. Oh, kumbe akina Danieli aliyofunuliwa siri alikuwa anamcha Mungu. Bwana asifiwe. Hata siri za mwisho wa dunia, wakati dunia inaendelea kuchanganyikiwa, wakati dunia inakuwa katika taharuki, ikishindwa ni nini kinachokuja, watu wanashangaa, wanasikia mambo ya corona, watu wanashangaa, wanasikia mambo ya chanjo, watu wanashangaa, wanasikia mambo ya huduma namba, watu wanashangaa, wanashindwa ni nini kinakujia ulimwengu. Watu wanasikia mambo ya Al-Shabaab, mambo ya Al-Qaeda, mambo ya nini, watu wanashangaa Boko Haram inaua watu kule Nigeria. Watu wanashindwa ni nini kinakujia dunia. Biblia inasema siri ya Bwana iko kwa wale wanaomcha Mungu na atawajulisha agano lake. Haleluya! Sasa sikia Danieli 2, twende sasa. Akaenda mbele ya mfalme sasa, amwelezee ndoto, amkumbushe ile ndoto na amwelezee tafsiri yake. Danieli 2:31. Ndoto ilikuwaje sasa? Sikia
Nasema hivi, wewe mfalme, uliona natazama sanamu kubwa sana, na sanamu iliyokuwa kubwa sana na mwangaza wake mwingi sana, ilisimama mbele yako, na umbo lake lilikuwa lenye kutisha. Na sanamu hii kichwa chake kilikuwa cha dhahabu safi, kifua chake na mikono yake ni ya fedha, na tumbo lake na viuno vyake ni vya shaba, na miguu yake ni ya chuma, na nyayo za miguu yake nusu chuma na nusu udongo. Na ukatazama hata jiwe limechongwa bila kazi ya mikono, nalo ile jiwe likaipiga sanamu miguu yake iliyokuwa ya chuma na udongo, likaivunja vipande vipande. Ndipo kile chuma na ule udongo na ile shaba na ile fedha na ile dhahabu vilivunjwa vipande vipande pamoja, vikawa kama makapi ya viwanja vya kupepea wakati wa hiari. Upepo ukapeperusha hata pasionekane mahali pake. Na lile jiwe lililopiga hiyo sanamu likawa mlima mkubwa, likaijaza dunia yote.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nisaidie hiyo yako. Nisaidie hiyo mic yako. Bwana Yesu asifiwe. Ndoto ndio hii. Kama vile unaiona pale mbele mpenzi, ndivyo Biblia inasema. Ndoto ilikuwaje? Ilikuwa ni ya sanamu. Haleluya. Sanamu. Sanamu ndio anamwambia wewe mfalme, uliona natazama sanamu kubwa. Sanamu ndio hii hapa, ndio ile pale. Na sanamu hiyo Biblia inasema ilikuwa na nini? Ilikuwa na vitu vifuatavyo. Moja, ilikuwa na kichwa cha dhahabu. Angalieni hapa. Angalia, sanamu iko na kichwa cha dhahabu, kifua na mikono ni ya fedha, tumbo na viuno ni vya shaba, miguu ni ya chuma, na nyayo ama vidole 10 vimechanganyika, nusu chuma na nusu udongo. Na akamwambia ukaonyeshwa jiwe, jiwe ndio lilitoka mlimani
bila kutengenezwa mikono ya binadamu, na ile jiwe likaja likiwa limelenga vidole vya sanamu. Biblia inasema likapigapiga sanamu miguu yake iliyokuwa udongo na chuma, likavunja vonja shaba, tumbo na viuno vya shaba, likavunja vonja kifua na mikono ya fedha, likavunja vonja kichwa cha dhahabu. Na Biblia inasema upepo ukaja vikapeperusha, haikuonekana tena.
Na lile jiwe lilifika hiyo sanamu, Biblia inasema likawa mlima mkubwa, likajaza dunia yote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Oh, mfalme akakumbuka, maana alikuwa ameota na amesahau. Akakumbuka kweli ndivyo alikuwa ameota. Sasa likabaki jambo moja. Jambo gani? Tafsiri ya mambo hayo ni mambo gani? Bwana Yesu asifiwe. Sasa likabaki jambo moja. Tafsiri ya hizo vitu ni nini? Hizo vitu vinasimamia nini? Kichwa cha dhahabu kinasimamia nini? Kifua na mikono ya fedha inasimamia nini? Tumbo na viuno vya shaba inasimamia nini? Miguu ya chuma inasimamia nini? Na vidole 10 vinasimamia nini? Na hata hilo jiwe likuja likapiga sanamu, likaivunja na likafunika dunia yote. Ni nini? Sasa sikia fungu la 36.
Inasema hivi,
Danieli 2:36.
hii ndio ile ndoto, basi tutaihubiri tafsiri yake mbele ya mfalme. Wewe e mfalme, u mfalme wa falme, na Mungu wa mbinguni amekupa ufalme na uwezo na nguvu na utukufu, na kila mahali wakaapo wanadamu na wanyama wa kondeni na ndege wa angani amewatia mkononi mwako, naye amekumilikisha juu ya hao wote. Wewe ukichwa kile cha dhahabu.
Wewe hebu sikia.
Pia Danieli anaambia mfalme, Danieli anamwambia hivi, maana wewe ndiye mfalme wa wafalme. Yaani hebu shika pale, wewe ndiye mfalme wa wafalme. Maana yake ni nini? Yeye Nebukadneza ndiye alikuwa na atawala wafalme wengine wote wa dunia, alikuwa anatawala dunia yote ya wakati wake. Ndiyo maana Biblia inasema wewe ndiye mfalme wa wafalme. Anamwambia kila mahali wakapo wanadamu, wanyama wa kondeni na ndege wa angani, wote amewaweka chini yako. Akamwambia sikia, maana wewe ndiye unatawala dunia yote. Wewe ukichwa kile cha dhahabu. Angalia hapo wapenzi, angalia hapa, kichwa cha dhahabu ni nini? Biblia inasema kichwa cha dhahabu kinasimamia mfalme Nebukadneza aliyeoteshwa hiyo ndoto na ufalme wake uliokuwa unatawala dunia yote ya wakati ule. Ni wangapi tuko pamoja? Mnaelewa?
Bwana asifiwe.
Akaambiwa wewe ukichwa kile cha dhahabu. Nebukadneza aliyeoteshwa ufalme huo anaambiwa wewe ndiye kichwa cha dhahabu. Alafu kifua na mikono ya fedha. Twende. Twende.
Inasema hivi, inasema hivi, na baada ya zamani zako utainuka mfalme mwingine mdogo kuliko wewe.
Fungu la 39. Oh, angalia, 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 angalia wewe, angalia, angalia. Ukitoka kichwa cha dhahabu tuliona unaenda wapi? Unaenda wapi? Kifua kilikuwa ni nini? Ni fedha. Oh, fedha na dhahabu ni gani dini la thamani kuliko jingine?
Dhahabu.
Dhahabu iko na thamani kuliko fedha, si ndio? Biblia ikasema, ndio maana Biblia ikasema, rudia 39.
Anasema baada ya zamani zako utainuka mfalme mwingine mdogo kuliko wewe,
Utainuka ufalme mwingine mdogo kuliko wewe. Kwa hiyo inamaanisha kifua na mikono ya fedha ni ufalme wa pili, ufalme uliokuja kutawala dunia baada ya ufalme wa Nebukadneza, baada ya ufalme wa kichwa cha dhahabu. Ukaonekana Nebukadneza ufalme wake utaisha na utakuja ufalme mwingine mdogo. Wa ufalme ukalinganishwa na kifua na mikono ya fedha mdogo. Fedha ni ndogo ikilinganishwa na dhahabu. Tuendelee msomo.
na mfalme mwingine wa tatu wa shaba utakaoitawala dunia yote.
Hebu sikia, angalia, wewe angalia, angalia. Ukitoka kifua na mikono ya fedha unaenda wapi? Tumbo na viuno vya shaba. Sasa Biblia ikasema na ufalme mwingine wa tatu wa shaba utakaoitawala dunia yote. Kwa hivyo shaba ni ufalme wangapi? Kutawala wapi? Dunia yote. Oh, kumbe dhahabu ufalme wa kwanza kutawala dunia yote, fedha ufalme wa pili kutawala dunia yote, na shaba ufalme wa tatu kutawala dunia yote. Tuendelee mtumishi. Twende.
Aya, inasema hivi, na mfalme wa nne na ufalme wa nne, na ufalme wa nne utakuwa na nguvu mfano wa chuma.
Hebu soma tena. Oh, miguu ilikuwa ni ya nini? Miguu ilikuwa ni ya nini?
Ya chuma.
Biblia inasema.
Na ufalme wa nne, ufalme wa nne
utakuwa na nguvu mfano wa chuma. Kwa hivyo miguu ya chuma inasimamia ufalme wa ngapi? Wa nne. Kutawala nene?
Dunia.
Bwana asifiwe. Alafu vidole 10 ni nini? Mstari, tuendelee.
Inasema hivi.
Mstari wa 41, Danieli 2:41, twende.
Inasema, na kama vile ulivyoona hizo nyayo za miguu na vidole vyake kuwa nusu chuma za mfinyanzi na nusu chuma, ufalme ule utakuwa.
Soma vizuri. Huwa nusu chuma Anza 41 vizuri.
Inasema hivi. 41 inasema hivi. Na kama vile ulivyoziona hizo nyayo za miguu na vidole vyake kuwa nusu udongo ya mfinyanzi na nusu chuma, ufalme ule utakuwa ufalme uliogawanyika.
Hey. Bwana Yesu asifiwe. Ati anamwambiaje? Kama vile uliona nyayo na vidole vimegawanyika, nusu chuma na nusu udongo, akaambiwa ufalme ule utakuwa ufalme uliogawanyika. Uliogawanyika. Tusalimiane. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo vidole 10 ni nini?
Falme 10.
Nauliza hawa wasikie, vidole 10 ni nini? Yeah? Yeah?
Ufalme uliogawanyika.
Yeah? Hebu kiongozi wa nyimbo sema vidole 10 ni nini?
Ufalme uliogawanyika.
Ati ufalme uliogawanyika. Vidole 10 ni nini? Ufalme 10 uliogawanyika. Vidole 10 ni nini? Rudia 41 wasikie. Alafu sikiza vile itasomwa.
Na kama inasema hivi, na kama vile ulivyoziona hizo nyayo za miguu na vidole vyake kuwa nusu udongo wa mfinyanzi na nusu chuma, ufalme ule utakuwa ufalme uliogawanyika.
Soma. Asante. Vidole 10 umemaliza kusoma. Vidole 10 vinasimamia nini? Unaweza keti ya mule. Vidole 10 vinasimamia nini?
Ufalme
Yeah?
uliogawanyika.
Ati ufalme uliogawanyika. Vidole 10 ni ufalme uliogawanyika. Yeah? Yeah?
Uliotawanyika.
Uliotawanyika. Vidole 10 ni ufalme uliotawanyika.
Soma.
Inasema hivi.
Soma. Wasikie tena mara ya tatu.
Inasema hivi, na kama vile ulivyoziona hizo nyayo za miguu na vidole vyake kuwa nusu udongo wa mfinyanzi na nusu chuma, ufalme ule utakuwa ufalme uliogawanyika.
Twende.
Asante.
Ufalme
Ufalme
utakuwa ufalme uliogawanyika.
ule utakuwa ufalme uliogawanyika. Sasa swali linaulizwa. Bado swali halijajibiwa. Sasa nauliza swali. Swali linaulizwa hivi, vidole 10 ni nini?
Falme 10.
Ufalme 10.
Endelea, weka, ongeza sentence kidogo.
Ni ufalme 10 uliogawanyika.
Ufalme 10 uliogawanyika.
Vidole 10 ni nini? Ati ufalme 10 uliogawanyika. Jibu ndio hili.
Unasimamia
Swali la kwanza nauliza, ufalme unaogawanyika ili vitokee vidole 10 ni ufalme gani? Kulingana na sanamu. Wewe umesema ufalme wa chuma, wa chuma, wa chuma. Ndio maana Kiswahili pale. Kwa hiyo ufalme wa nne ndio unagawanyika. Ndio Biblia ikasema ufalme kama vile ulivyoona vidole nusu udongo na nusu chuma, ufalme ule ni ufalme gani? Anasema ufalme ule, ufalme ule ni ufalme gani?
ufalme wa chuma
Anaongea chuma. Bwana Yesu asifiwe. Ufalme ule utakuwa ufalme uliogawanyika. Ufalme ule ule gani? Ufalme wa chuma ndio inagawanyika, zinatokea vidole 10.
wanne,
Kwa hivyo mtu akiuliza vidole 10 ni nini, unajibu rahisi hivi, ni mgawanyiko wa ufalme wa nne.
wanne.
Hiyo ndio ilikuwa jibu tu rahisi, sio kusema ati ufalme ule umegawanyika. Hapana. Mtu akikuuliza vidole 10 ni nini, unajibu hivi, ni mgawanyiko wa ufalme wa nne. Kisha Maana Biblia imesema ufalme ule utakuwa ufalme uliogawanyika. Kwa hivyo mtu akiuliza mgawanyiko huu ni nini? Unasema kweli huu mgawanyiko umetokea kwa ufalme wa nne. Huu ndio umegawanyika, zitatokea vidole 10. Kwa hiyo vidole 10 ni nini? Ni mgawanyiko wa ufalme wa nne. Hiyo ndio jibu. Oh, Bwana Yesu asifiwe. Oh, Mungu angalia hapa, angalia. Mungu akaonyesha mwisho wa nyakati dunia haitakuwa inatawaliwa na ufalme mmoja. Mwisho wa nyakati ufalme wa nne wa mwisho kutawala dunia utafika wakati ugawanyike, zitokee falme ndogo 10. Ndiyo maana ya vidole 10. Ngapi tuko pamoja mpaka hapo? Nyinyi ni wazuri, barikiwe. Kumbe sasa vidole 10 ni nini?
Ufalme.
Ngoja, vidole 10 ni nini? Vidole 10 ni nini?
Ufalme wa nne uliogawanyika.
Eh?
Ufalme wa nne uliogawanyika.
Vidole 10 ni ufalme wa nne uliogawanyika. Vidole 10 ni nini? Wewe sawa, sema. Vidole 10 ni nini?
Ufalme wa nne.
Ndio hiyo jibu. Vidole 10 ni nini? Ni mgawanyiko wa ufalme wa nne. Ndio uligawanyika, ni mgawanyiko wa ufalme wa nne. Ufalme wa nne ndio uligawanyika, zikatokea vidole 10. Kwa hiyo vidole 10 ni nini? Ni mgawanyiko. Unaanza na mgawanyiko. Maana huu ni mgawanyiko. Hii vidole ni nini? Huu ni mgawanyiko wa ufalme wa nne. Angalia, na ndio maana hizi vidole, yaani ufalme wa nne ulionekana utafika wakati ugawanyike, na zitokee vidole 10, serikali ndogo 10, falme zingine ndogo 10. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe angalia vile ilivyokuwa zamani. Zamani ufalme mmoja ndio ulikuwa unatawala dunia yote, kama vile tumeona Nebukadneza na ufalme wake wa kichwa cha dhahabu. Aliambiwa wewe ndiye mfalme wa wafalme. Kwa hiyo ufalme mmoja alikuwa anatawala wengine wote. Lakini sasa tunapofika kwa vidole tunapata mgawanyiko. Kwa hiyo kukatokea falme nyingi. Bwana asifiwe. Ndio. Sasa swali, ili jiwe, tuko kwa jiwe, Danieli 2:44. Hili jiwe, angalia hapa, hili jiwe linatoka mlimani bila kutengenezwa mikono ya binadamu, na likavunja hii sanamu kuanzia vidole mpaka kichwa, na likajaa dunia. Nayo ni nini? Tuendelee msomo.
Inasema hivi, na katika siku za wafalme hao Mungu wa mbinguni atausimamisha ufalme ambao hautaangamizwa milele, wala watu wengine watachukua enzi yake, bali utavunja falme zote vipande vipande na kuziharibu, na utasimama milele na milele.
Bwana Yesu asifiwe. Jiwe ni nini? Biblia inasema na hebu anza tena sentensi ya kwanza 44 Danieli 2. Twende.
Inasema hivi, na katika siku za wafalme hao Mungu wa mbinguni atausimamisha ufalme ambao hautaangamizwa milele.
Oh, na katika siku za wafalme hao Mungu wa mbinguni atausimamisha ufalme ambao hautaangamizwa milele. Swali, wafalme wanaozungumziwa ni gani? Na katika siku za wafalme hao Mungu wa mbinguni atausimamisha ufalme ambao hautaangamizwa milele, bali utavunja falme hizo zote vipande vipande na kuziharibu, nao utasimama milele na milele. Swali, na katika siku za wafalme hao Mungu wa mbinguni atasimamisha ufalme. Swali, wafalme gani? Rudia tena sehemu ya kwanza 44.
Anasema na katika siku za wafalme hao Mungu wa mbinguni atausimamisha ufalme ambao hautaangamizwa milele.
Sikia. Swali, wafalme gani?
10.
Nimepata sasa. Hiyo ndio rahisi hiyo tu. Wafalme hao. Oh! Wewe angalia, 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 angalia. Jiwe lilikuja likiwa limelenga wapi?
Miguu.
Wewe, jiwe lilikuja likiwa limelenga wapi?
Wafalme 10.
Vidole. Lilianza kusagasaga sanamu Kuanzia vidole likipanda. Kwa hivyo Biblia ikasema, na katika siku za wafalme hao, wafalme gani? Vidole, serikali nyingi. Na katika siku za wafalme hao Mungu wa mbinguni atausimamisha ufalme ambao utaangamizwa milele. Oh, bali utavunja falme hizi zote vipande vipande na kuziharibu, na utasimama milele na milele. Kwa hivyo hili jiwe ni ufalme wa Mungu, ni ufalme wa Yesu unaokuja kumaliza falme zote za nini? Za dunia. Tusalimiane kama tuko pamoja. Haleluya. Urahisi tu, na vitu tutakuwa tunaenda rahisi tu. Kumbe tunaishi wakati gani? Mtu akiuliza sasa swali rahisi, tunaishi wakati gani? Tunaishi wakati wa kichwa cha dhahabu, kifua na mikono ya fedha, tumbo na viuno vya shaba, miguu ya chuma. Tunaishi wakati gani? Wakati wa vidole. Maana yake ni nini? Wakati wa serikali nyingi, wakati dunia inatawaliwa serikali nyingi. Ni nini tunatazamia karibuni? Ni nini tunangojea sasa? Kuja kwa nini? Ambaye analinganishwa na nini katika sanamu? Na jiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunaishi wakati wa vidole, tunaishi wakati wa serikali nyingi, falme nyingi. Karibuni tunatazamia kuja kwa jiwe, kuja kwa Yesu, ufalme wa Mungu ambao unakuja kumaliza falme zote za dunia, serikali zote za dunia, na ufalme wa Yesu utawale milele. Haleluya! Kwa hivyo wapenzi, jioni ya leo jiandae kukutana na Yesu kwenye makambi haya. Kadri utakavyokuwa tunaendelea, tunajiandaa kukutana na Yesu. Tunaishi wakati wa mwisho. Nini inabainisha? Unabii wa Danieli 2 jioni ya leo unabainisha wazi tunaishi wakati wa vidole, wakati wa serikali nyingi. Karibuni tunatazamia jiwe, tunatazamia kuja kwa Yesu, ufalme wa Mungu aje amalize falme za dunia. Petro wa kwanza 2 fungu lake la 4. Sijui umejiandaaje wewe. Watu wengine wanang'ang'ana shughuli za dunia, hawana nafasi na makambi ya juma moja tu, hawana nafasi na kujinyima kwa ajili ya mikutano mitakatifu. Watu wengi wanajishughulisha mahangaiko ya dunia, wanasahau Yesu anarudi. Siasa za dunia zinabainisha wazi Yesu anarudi. Mambo ambayo yanaendelea kwenye jamii, mambo tunayosikiza kwa redio, mambo tunayosoma kwa gazeti, mambo tunaona kwenye simu yanabainisha wazi Yesu anarudi. Watu hawana habari. Unabii unatuonyesha wazi Yesu anarudi. Lakini watu wa Mungu tuko aje? Tunajiandaaje kukutana na Yesu? Petro wa kwanza 2 fungu lake la 4 inasema hivi.
Inasema hivi, kwa maana ikiwa Mungu hakuachilia.
Anasema hivi, hapana, hapana, umepotea wewe. Petro wa kwanza 2:4 umepotea msomi. Petro wa kwanza 2:4, twende
Petro wa kwanza 2 fungu la ngapi na 4?
la 4,
Inasema hivi,
twende.
inasema mwendee jiwe lililo hai
Mwende yeye jiwe lililo hai.
lililokataliwa na wanadamu, bali kwa Mungu ni teule lenye heshima.
Tusalimiane. Twende kwa nani?
Kwa Yesu.
Yesu analinganishwa na nini? Jiwe likoaje? Rudia tena.
Inasema hivi, mwendee yeye jiwe lililo hai lililokataliwa na wanadamu, bali kwa Mungu ni teule lenye heshima.
Sikia. Mwende yeye jiwe lililo hai lililokataliwa na wanadamu, bali kwa Mungu ni teule na lenye heshima. Kumbe Yesu, hata Petro alielewa wakati wake. Petro alielewa unabii wa Danieli 2, akaelewa hili jiwe linasimamia Yesu. Bwana asifiwe. Na hilo jiwe liko hai, tofauti na haya mawe tunajenga nayo, tofauti na haya mawe kama yale yamemwagika pale. Yesu yuko hai, hili jiwe liko hai, Yesu yuko hai. Na ndio maana mwito jioni ya leo Mungu anatuambia hivi, mwendee yeye jiwe lililo hai, twende kwa Yesu.
Jiwe lililo hai. Wewe unasikia nyumbani, wewe unasikiliza barabarani, wewe unasikiliza kwenye biashara yako. Jioni ya leo Yesu anakuambia enda kwake, jiwe lililo hai lililokataliwa na wanadamu, bali kwa Mungu ni teule na lenye heshima. Wanadamu walimkataa Yesu, wakamvua nguo, wakamtemea mate, wakamdunga mkuki wa mbavu, taji ya miiba. Wengi wakamkataa, wakamtukana. Biblia inasema akanyenyekea kama kondoo, kama kondoo mbele yake ambaye amekata manyoya. Hakujibu alipotukanwa, hakurudisha matukano, akanyenyekea. Eli akukomboe wewe, Eli alikomboa mimi. Mwana kondoo wa Mungu akatulia anapopitia mateso na majaribu ya kila aina, akaonewa lakini akavumilia, akawekewa uongo lakini akavumilia. Wangapi leo wanawekewa uongo na hawavumilii, wanajitetea. Mtu akitukanwa anatukanana. Yesu alitukanwa, hakutukanana. Petro wa kwanza 2:24. Wangapi leo wanatukanwa, wanatukanana, wanasema wanafuata Yesu. Yesu alitukanwa, hakutukanana. Alisema Baba waombee wajui watendalo. Leo hii mtu anasema fulani anisalimii, hata kanisa sitaenda tena, huyu jirani sitamsalimia tena, alafu huyu mtu bado anaenda kanisa, anasema anafuata Yesu. Yesu hakuwa na hiyo tabia, lazima tubadilike. Petro anasema hivyo, kwanza 2 anza 23. Twende msomi.
Inasema hivi, inasema 23, inasema yeye alipotukanwa hakurudisha matukano, alipoteswa hakuogofia, bali alikabidhi kwake yeye ahukumuye kwa haki.
Twende. Alipotukanwa hakutukanana, anapoteswa hakuogofya kujitetea, alijikabidhi kwa Baba ambaye anahukumu kwa haki,
Yeye mwenyewe achukue dhambi zetu katika mwili wake
na akachukua dhambi zetu, lile jiwe liko hai, mwana wa Mungu akachukua dhambi zetu katika mwili wake juu ya mti,
juu ya mti, tukiwa wafu kwa mambo ya dhambi,
ili tufie dhambi, tuache mambo ya masengenyo, tuache mambo ya kutukanana, tuache mambo ya vita na chuki na tabia mbaya, tubadilike, tufie dhambi, dhambi ife ndani yetu. Alafu
tukiwa wafu kwa mambo ya dhambi, tuwe hai kwa mambo ya haki.
Bwana Yesu asifiwe. Tunakufia nini? Tufie dhambi, tuishie nani? Mambo ya haki, tuishie Mungu. Bwana asifiwe. Tunapongojea Yesu lazima tufie dhambi. Tunapongojea Yesu lazima tubadilike. Wapenzi, tunaishi wakati wa mwisho. Yesu anarudi upesi. Angalia, leo ni utangulizi tu. Angalia hapa, turudi hapa. Kuna mambo mengine sitaingia ndani, lakini usikose tutakapokuwa tunaendelea. Angalia, ufalme wa kwanza ulilinganishwa na nini? Kichwa cha nini? Haya, tujibu kwa sauti. Ufalme wa pili ulilinganishwa nini? Fedha. Ufalme wa tatu ulilinganishwa na nini? Shaba. Ufalme wa nne ulilinganishwa nini?
Chuma,
Chuma. Na hizi serikali nyingi za dunia zikalinganishwa nini? Nusu chuma, nusu udongo. Swali kwa mkutano, dhahabu na fedha ni dini gani la thamani kuliko jingine?
dhahabu,
Dhahabu na fedha gani ya thamani kuliko ingine? Dhahabu. Haya, fedha na shaba gani ya thamani kuliko nyingine? Fedha. Shaba na chuma nani ya thamani kuliko nyingine?
shaba,
Katika hali ya kiuchumi, shaba iko na thamani kuliko chuma. Chuma na udongo gani ya thamani kuliko ingine katika hali ya kiuchumi? Chuma. Angalieni, kadri serikali ziliendelea kuingia kutawala dunia, uchumi wa dunia ulionekana utaendelea kuzorota, umaskini ulionekana utaendelea kuongezeka. Tangu wakati wa serikali ya kwanza kutawala dunia ya Babeli mpaka wakati wetu wa udongo vidole, nusu chuma nusu udongo, uchumi ulionekana utaendelea kuzorota, umaskini ulionekana utaendelea kuzidi. Na wakati Yesu anarudi, wakati uchumi umefikia udongo, Umaskini umefika chini kabisa, maisha yamekuwa magumu, na hapo ndipo tuko leo. Yesu anarudi wakati umaskini umezeta duniani, wakati uchumi wa dunia umezorota. Kwa hivyo Yeremia 8:15. Kwa hivyo watu wengine wanasema hivi, wewe angalia hapa. Wengine wanasema hivi, tukichagua mtu fulani, angalia, angalia, wengine wanasema tukichagua mtu fulani mambo yatakuwa mazuri. Huo ni uongo. Mwaka ujao, sikia, Mungu akijalia, sikia, Mungu akijalia mwaka ujao tutakuwa na uchaguzi wa urais na wengine viti vinginevyo. Wengine wanafikiria, wewe angalia hapa, sikia hii. Wengine wanafikiria tukichagua fulani maisha yetu itakuwa mazuri. Uongo wako, uongo wangu, uongo wetu. Yeremia 8:15. Mwingine anafikiri tukichagua fulani maisha yatakuwa mazuri. Uongo, uongo. Unabii unaonyesha maisha yanaendelea kuwa magumu, uchumi wa dunia unaendelea kuzorota na utaendelea kuzorota mpaka Yesu arudi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yeremia 8:15. Twende soma.
Inasema tulitazamia amani,
Tulitazamia amani,
lakini haikuja mema yoyote.
Tulitazamia amani, lakini haikuja mema yoyote, hayakuja mema yoyote. Twende.
Tulitazamia wakati wa kupona,
Tulitazamia tutapona,
tazama kufadhaika tu.
kwisha. Wakati wa rais wetu wa kwanza Mzee Jomo Kenyatta, watu wanasema hii Tukapata rais aliyefuata wa pili Moi. Moi akakaa. Haya, KANU. Baadaye vikaingia vyama vingi, watu wakaangalia na wanasiasa wote wakaungana ili waondoe KANU, waondoe Moi. Mnakumbuka? Wakaungana wanasiasa wote, ai, uongozi mbaya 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 mbaya, lazima tuondoe hii. Wakaungana wanasiasa wakubwa, vyama vikubwa, na vikaungana, KANU ikapigwa teke, KANU ikawekwa kando. Sasa watu wakasema ai, sasa vile tuko na Kibaki. Angalia mambo sawa sawa. Kibaki akakaa, watu wakasema toka, toke, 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 atoke. Alipotoka tukapata vijana wangapi? Vijana wawili. Ai, watu wakasema sasa vijana wawili hawa watatuelewa kabisa. Hawa ni vijana chipukizi, watatusaidia. Ai, wakasema vijana wawili bwana. Tukapata vijana wawili, Ruto na Uhuru. Watu wanasema tukue na Ruto, tukue na Uhuru. Ai. Wengine wakasema huyu Uhuru kwa sababu huko yeye ametoka huko Mount Kenya region, huko wanajua mambo ya kulima na nini. Kwa hivyo watu wa kulima, hata watu wa Western, watu wengine wakasema ai, mambo yetu iko sawa. Kwa sababu sasa akisaidia wale, akipandisha maziwa ama si maziwa sana kule kuna mahindi, majani na nini. Wakati atakuwa anainua majani, Wakisii wakasema tuko sawa, hata sisi majani tuko na majani. Akijaribu kusaidia wale wa Nyeri na kahawa, hata sisi tuna kahawa. Ndio hawa wengine nao, kwa sababu tuko na huyu mwingine Ruto, kwao ni maziwa mengi. Ai, wengine wakasema ai, akiongeza maziwa ataongeza maziwa, hata sisi tumefaidi. Saa hii watu wanalia, watu wanafanya nini? Analia. Isitoshe, isitoshe, isitoshe. Sikia, wewe sikia. Ngoja wakati mambo ilifanyika, mambo hii ilifanyika mzee kuja. Kuna mambo ilifanyika hapa. Angalia. Mnaona hii? Hapa, hapa hii. Kuja hapa hivi. Mnaona hii maneno? Wakati maneno ilifanyika watu wakasema wamesalimia mambo sawa sawa. Nilikuwa kwa Wajaluo na huwa natembea Kenya hii na nje ya Kenya. Nikawa nauliza Wajaluo, Na huwa nauliza sana, enyi Wajaluo, sasa handshake imewasaidiaje? Nikasikia wengine wakiniambia hata wakati Raila alikuwa upinzani, alikuwa ananyorosha serikali. Saa hii maisha sisi tunafinyiliwa, Raila amenyamaza tu. Tumefinyiliwa, ni Wajaluo wengine walikuwa wanasema tumefinyiliwa, Raila amenyamaza tu. Alisalimiana, sasa sisi tunateseka tu. Serikali inatupeleka vile inatupeleka, hakuna mtu ananyorosha. Eli wakati ya Raila alikuwa upinzani. Sasa unaona, walitazamia amani, hayakuja mema yoyo. Biblia imesema ama haijasema? Saa hii watu wanafikiri hata yule atachaguliwa ama tutachagua mwaka ujao. Wengine wanafikiri mambo itakuwa mzuri. Hakuna kitu kama hicho. Unabii wa Biblia galia jeria, unabii wa Biblia unabainisha wazi uchumi wa dunia utaendelea kuzorota, na haswa nyakati tunazoishi, wakati wa vidole, serikali nyingi, tunapongojea Yesu. Yesu anaporudi, Yesu anaporudi, maisha yatakuwa magumu. Yesu anaporudi, tujiweke tayari wapenzi. Tutakuja kujifunza wiki hii na mambo mengi, usikose kesho vile tutafanya. Mambo itaendelea kuwa magumu, maisha yataendelea. Sasa angalia, corona si imekuja. Corona imekuja, maisha magumu zaidi zaidi. Shule zinafunga wiki moja. Juzi shule zilikuwa zimefunga na unaambiwa tena baada ya wiki moja upeleke karo ya shule. Niko na mtoto huko mmoja anasoma. Tukaambiwa sasa 26,000. Yaani wiki iliyopita wamefunga shule. Wiki hiyo ingine wakifuata 26,000. 50,000. Na saa hii mwalimu amenipigia simu jana, tumeongea naye usiku, akaniambia unajua nini? Tumia mtoto wako gharama, wanakuja after midterm Alhamisi. Angalia wewe, wawa. Juzi wiki kama mbili tatu zimepita, 26,000 imelipwa. Saa hii anataka gharama ya Alhamisi. Akija Alhamisi, Jumatatu si atataka pesa ya kurudi. Na kama kuna deni aende nayo. Kama sivyo afukuzwe. Na wanakuja tena wiki nyingine wanakuja tena wafunge wiki moja. Yaani corona nayo ndio hiyo. Mambo bado wapenzi, tutafanyaje? Usikose kwenye makambi haya. Usikose kwenye vipindi hivi. Tutaendelea kujiuliza mambo yatakapokuwa yanaendelea hivyo. Kadri Yesu anakaribia kurudi, uchumi unapoendelea kuzorota, tutafanyaje? Lakini heri ni yule atakuwa upande wa Yesu. Bwana asifiwe. Heri yule atakuwa ameshika maneno haya, ashike maneno haya ayaelewe. Sikia Kumbukumbu, tunamaliza 32:2. Shika maneno haya mpenzi. Watu wengi wanakaa tu wanafikiri mambo ni kawaida. Wewe hebu niulize, tangu lini ukaambiwa usiende kanisa? Unajua mimi nilikuwa nashangaa. Yaani tukaambiwa Kenya, dunia yote. Wewe po. Sikieni hapa. Unajua mambo ni mengi. Sikia. Tangu uzaliwe, tangu lini mzee umewahi sikia ati ukaambiwa usiende kanisa? Tangu uzaliwe. Si umesema uko miaka 66 na unaonekana kijana tu. Mzee wewe umewahi sikia tena watu wakiambiwa usiende kanisa? Tangu uzaliwe. Wacha nikwambie. Hii inatuonyesha tunaelekea pabaya. Wacha niwaambie kitu moja kabla hajasoma hiyo tumalize kwa leo. Kwa sasa sehemu ya unabii. Sikia. Ukisoma kwenye unabii tutajifunza tukiendelea. Ilikuwa ni wakati moja tu tangu historia ya dunia, tangu dunia kuumbwa. Sasa nyinyi labda mshiki hii, nataka nirudie tena. Sikia, tangu dunia kuumbwa ilikuwa ni wakati moja tu watu walizuiwa wasiende kanisani. Wakawekewa quarantine. Wakati ngapi? Unabii nasema wakati wa pembe ndogo hii. Wakati serikali ya mpinga Kristo ilitokea duniani, hapo ndio na ikapata nguvu, ikawa yeye wewe po. Sikia, ikawa hakuna mwingine anaongea dunia hii isipokuwa mamlaka ya mpinga Kristo ya upapa. Na ukipinga Wewe unazungumzia mimi akisikia point ya mwisho. Sikia wewe. Ilikuwa pembe ndogo ile mpinga Kristo mwenye namba 66. Yeye ndiye alikuwa mkuu wa dunia. Alikuwa anaaminika yeye ndiye Mungu wa dunia hii. Na wale walikuwa wanapinga ni kuuawa, ni kuteswa na kunyang'anywa Biblia na kuchomwa moto, wananyang'anywa mali zao, wanakimbia milimani, misituni, wengine wanatupwa, wanapotelea dunia zingine, wengine wanaachiwa simba na wanyama wakali wanawala. Ilikuwa ni kipindi cha zama za giza na utawala wa zama za giza, kipindi cha pembe ndogo. Na kama nchi yoyote, rais yeyote ama mji wowote ungekiuka masharti ya pembe ndogo, masharti ya mpinga Kristo, mamlaka hii iliyotokea Rumi, yeyote angeenda kinyume chake, ndio ulikuwa unawekewa quarantine. Na jambo la pili, ungeongea kinyume chake, mlikuwa mnazuiwa, hakuna kwenda kanisa, hakuna kuzika, hakuna kufanya harusi na hakuna hata kubatiza. Hiyo wakati wa pembe ndogo. Hiyo ilifanyika wakati yeye ndiye alikuwa anaongea dunia yote. Wewe angalia vile namaliza. Wewe angalia. Wakati yeye ndiye alikuwa anatawala, pembe ndogo hii imeng'oa tatu, yeye ndiye anaongea, kule mwingine anampinga. Sasa sikia, kwa nini imejirudia wakati wetu? Jibu ndilo hili. Historia lazima ijirudie, ijirudie. Oh, na tutajifunza tukifika hapa. Lazima apewe mamlaka na falme zote za dunia. Lazima apewe mamlaka na falme zote za dunia, ainuliwe tena kama vile ilikuwa zama za giza, ainuliwe tena. Na ndio maana amepewa mamlaka, ndio hiyo nguvu anaendelea kupewa, na serikali zote za dunia ziko chini yake, mamlaka zote za dunia ziko chini yake. Hiyo ndio mikakati inaendelea sasa hivi. Lazima apewe. Ndio unasikia quarantine, ndio unasikia kule kwenda kanisa, ndio unasikia sijui funga nini, sijui funga nini. Kwa nini hakuna mikutano wala nini? Kwa nini? Ni yeye anaandaliwa tena ili apate nguvu, apewe mamlaka, alafu Marekani ilazimishe alama yake ya namba 66 na Yesu arudi atupeleke nyumbani. Bwana asifiwe. Usikose mikutano hii. Mambo ni mbaya kuliko vile ninaongea. Soma hiyo tumalize. Kumbukumbu 32:2. Ukifikiri utaendelea kukaa starehe, hakuna. Mambo ni mbaya kuliko vile naongea. Biashara ziharibike zote, uchumi wa dunia uharibike wote, hakuna kitu itakuwa kawaida. Sasa wewe ukiendelea kufikiri mambo itakuwa sawa, hakuna. Sasa tangu lini ukakaa nyumbani bila kwenda kanisa? Tangu lini? Kuna kitu kinaandaliwa. 32:2.
Inasema hivi, mafundisho yangu yadondoka kama mvua,
Kumbukumbu. Mafundisho ya Mungu wale wakiyahudhuria juma hili yanadondoka kama mvua. Utamwagiwa mvua ya Roho Mtakatifu. Wote wanaoenda makambi wanamwagiwa mvua ya masika, nguvu ya Roho ya kuwakamilisha na kuwatumia kukamilisha wengine. Twende.
maneno yangu yatonatona kama umande.
Maneno ya Yesu yanatona tona kama umande. Ndio maana Mungu anasema wale wataenda makambi watamwagiwa mvua ya masika, matone inamwagwa. Saa hii matone inamwagwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Wewe ukiendelea kusikia maneno ya Mungu utaendelea kupata nguvu ya Roho, utasimama kipindi hiki na kipindi kijacho. Maliza.
Kama manyunyu juu ya majani mabichi.
Maneno ya Mungu inalinganishwa na manyunyu. Ndio hiyo tunasikia mvua ya masika inamwagwa manyunyu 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 manyunyu. Ndio hiyo. Utapokeaje? Kwanza kuja makambi. Maneno ya Mungu yanafundishwa kwa makambi, watu waelewe Mungu, tujenge uhusiano wa karibu, tujue mahali dunia imefika, tujiandae namna gani tutamwagiwa hiyo manyunyu, na Mungu atusaidie juma hili tupate mvua ya masika kwa wingi. Wangapi pamoja nami wanaomba hivi? Mungu abariki. Unayo swali? Hiyo nimezungumzia tu. Kuna swali moja huko. Uliza hilo swali lako, tujibu hilo tumalize.
Bwana Mungu wa mjambo.
Tujao.
Swali langu ni kwamba kuanzia kwa ufalme wa fedha, kuna ufalme zingine zilikuwa huko nyuma ama hiyo ndio ilianza?
Ufalme wa dunia.
Ufalme wa fedha ama ufalme wa dhahabu?
Ufalme ule wa dhahabu wa kwanza ule.
Oh, asante.
Hiyo ya kichwa.
Asante.
Falme zingine nyuma ya hiyo ama hiyo ndio ilianza?
Sikia. Nani atatusomea maana yule mhubiri ameenda? Mwanzo 10 fungu la 8 mpaka 10. Serikali ya kwanza kuanzishwa duniani inaitwa serikali ya Babeli. Babeli. Hiyo ndio serikali ya kwanza kuwahi kuanzishwa duniani, inaitwa Babeli. Ilianzishwa na mtu mmoja anaitwa Nimrod. Usikose kwenye vipindi vya sinema. Mwanzo 10 fungu la 8 mpaka 10. Nimrod alikuwa ni mtoto wa Kushi. Kushi alikuwa ni mtoto wa Amu. Amu alikuwa ni mtoto wa Nuhu aliyeona uchi wa baba yake akalaaniwa. Unaona? Na huyu Nimrod, Mwanzo 10 8 mpaka 10, akaanzisha serikali ya kwanza dunia hii inaitwa Babeli. Ukisoma Mwanzo 11 kuanzia 1, wakatengeneza mnara. Nimrod akaongoza watu akawaambia hatutatawanyika vile Mungu alikuwa amesema watu watawanyika wajaze dunia walipotoka kwa gharika. Akawaambia hatutawanyiki, tunajenga mnara na kilele chake kiende mbinguni, ili kama Mungu atathubutu alete mvua gharika kama ile alileta wakati wa mjukuu wetu ama babu zetu Nuhu, tutaingia kwa huu mnara na hatutagharikishwa. Kwa hivyo anajenga mnara apingane na nani? Hiyo ni Mwanzo 11, usome fungu la 2 na la 3. Anasema ili tusitawanyike. Ukisoma Mwanzo 9:1, Mungu alikuwa ameambia Nuhu watawanyike wajaze dunia. Sasa Nimrod anaambia hatutawanyiki, tunakaa mahali moja. Na akaanzisha serikali ya kwanza duniani inaitwa Babeli. Mwanzo hiyo 11:9, Mungu aliposhuka kuchafua lugha na kuharibu hiyo mnara, ikaitwa Babeli. Serikali ya kwanza dunia hii inaitwa Babeli. Mwanzo 10:10 inasema hiyo Babeli ilijengwa katika nchi ya Shinari. Sijui kama umeshika hiyo. Hiyo Babeli ya kwanza, serikali ya kwanza ya mnara ilikuwa ni Babeli ya mnara, ilikuwa katika nchi ya Shinari. Mungu akachafua lugha, hawakuelewana, mjengo haukuendelea, watu wakatawanyika. Mwaka, angalia, mwaka wa 605 kabla ya Yesu ndio Nebukadneza anatokea na anaendeleza, wewe sikia, anaendeleza hiyo hiyo serikali ya Babeli pale pale ilikuwa, pale iliachwa. Hiyo tutathibitishaje? Ukisoma Danieli 1:1 mpaka 3, inasema Nebukadneza alienda akachukua vyombo vya Mungu vya hekalu. Hiyo ni Danieli 1 kuanzia 1, akavipeleka mpaka Babeli katika nchi ya Shinari. Kwa hivyo Babeli ya pili ambayo ni ya Nebukadneza, kile kichwa cha dhahabu, inajengwa nchi ya Shinari. Wewe, nchi ya Shinari. Na Babeli ya kwanza ya mnara ilikuwa imejengwa wapi?
Nchi ya Shinari.
Nchi ya Shinari. Mwanzo 10:10. Kumbe serikali ya kwanza kutawala dunia ni Babeli. Ndio ile. Ni vile sasa ya kwanza ilikuwa mnara, ikakomeshwa Mungu alipochafua lugha, ikaendelezwa na Nebukadneza pale pale nchi ya Shinari, ndio ile Babeli. Nayo pia ilikuja ikamalizwa, tutaona na Wameda Wajemi. Lakini saa hii usikose, tutakapokuwa tunaendelea, tunaishi wakati wa Babeli ya tatu na ya mwisho, Babeli ya kiroho, mwanamke huyo kahaba. Bwana asifiwe. Unapewa Ufunuo 17, usikose tukifika pale. Haleluya. Machafuko ya kiroho, ndio makanisa yameongezeka, imani zimeongezeka, maana tunaishi wakati wa Babeli ya mwisho, Babeli ya kiroho. Mungu atubariki. Usikose kwenye mkutano, tutaelewa mengi zaidi. Tusimame kwa ajili ya kuomba na kumaliza sehemu hiyo. Mungu abariki sana, Mungu abariki sana, na Mungu atubariki sote. Tusimame tuombe ili tufunge mkutano rasmi. Tuombe. Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, tuna sababu ya kushukuru kwa sababu ya neno lako ambalo ni Biblia. Kwa nini tunaamini Biblia? Tunaamini Biblia kwa sababu ya unabii uliotabiriwa na ukatimia. Na hivyo basi hata unabii wa mwisho umesalia, mambo ya alama ya mnyama na kuja kwa Yesu atupeleke mbinguni. Tunaamini pia huo unabii utatimia, maana kama dhahabu ilitimia wakati wake ufalme wa Babeli, fedha ikafuata Wameda Wajemi kama vile ulikuwa umetabiri, Wagiriki wakafuata ufalme wa tatu ambao ni shaba, Kafuata ufalme wa nne wa ambao ni miguu ya chuma. Baadaye Rumi ikagawanyika, zikatokea serikali ndogo 10 ambao ni serikali za Ulaya za Uropa. Vivyo hivyo tunaamini hata huo unabii mmoja umesalia kuja kwa jiwe, kuja kwa Yesu utatimia. Tusaidie tujiweke tayari, maana karibuni Yesu anarudi. Tusaidie tuelewe nyakati tunazoishi na utupatie nguvu ya kuwajibika jinsi tupasavyo. Makambi yanapoendelea, endelea kutubariki, kutunyunyizia mvua ya Roho Mtakatifu ili tuelewe mambo yako waziwazi na tuendelee kuwa waaminifu kwako na kwa kazi ambayo umetuitia. Vipindi vingine vitakavyofuata uendelee kutawala. Mapenzi yako yatimizwa kupitia Yesu Kristo tumeomba tukiamini. Amen.